Zitalocate watu mwaka huu katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hivyo I thank God for this new year, kwa sababu kuna mambo mazito na makubwa sana yaliyo mbele yetu mwaka huu na wasikilizaji wetu wote.
Amen.
Na kwa hivyo msikilizaji wetu, karibu sana kwa ibada hii yetu ya kwanza katika Central FM. Tulikuwa hapa kwa kesha na tukamalizia vizuri, na nashukuru kwa sababu ya wote ambao walitufuatilia kwa kesha ambao tulifanya hapa mpaka saa 7 usiku, na nashukuru Mungu sana kwa sababu watu walikuwa pamoja nasi. Nimekutana na watu wengi walioniambia, "Mchungaji, hatukulala mpaka kigosho ikaisha." Na nashukuru Mungu sana kwa sababu ya Sunday pia ya kwanza ambao Mungu ametupatia tuwe katika mitambo hii. Hivyo wewe ambao unatusikia unaweza kutufuata live, tuko live already, tuko live katika Facebook page yangu ambao ni Anderson Mwiti. Ukienda kwa Facebook type tu Anderson, Anderson ni Anderson, type tu Anderson Mwiti, itafungua page yangu ya Facebook ya Orende Live, na utaenda kutufuata kila kitu ambacho tuko nacho hapa, utakuwa unatuona pale, na nashukuru Mungu sana. Pia unaweza kuniandikia SMS katika SMS namba yangu ya 0720 872940, 0720 872940, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Hivyo nataka tuombe ili tuweze kuingia kwa neno, na najua ya kwamba Mungu wa mbinguni atatubariki. Hebu na tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya neema na fadhili zako ambazo umeachilia juu ya maisha yetu, tukauona mwaka wa 2021. Hii ni neema yako Bwana, kwa sababu tumepita katika mambo mazito, lakini Mungu umetuwezesha tumefika kuona mwaka mpya wenye matarajio makubwa, maana kilio ni cha usiku, lakini asubuhi ikifika kicheko kinakuja. We trust in you Jehovah God, ya kwamba mwaka wa 2021 tutabarikiwa, tutauona wema wako, tutalinena neno lako na utukufu wako Bwana utaonekana. Asante kwa sababu ya mitambo hii ya Central FM. Asante Bwana kwa sababu ya wapendwa tulio nao kwa studio leo. Bwana wa majeshi, asante kwa Tabi, asante kwa Vero ambao Bwana wameandaa madhabahu haya ili nikaje kulinena neno lako mahali hapa. Wabariki Bwana wafanyikazi wengine wote wa Central FM na waombea mahali walipo. Bwana mbariki captain pamoja na nyumba yake anaongoza station hii. Bwana wa majeshi, ukamkumbuke, ukampe hekima na maarifa hata ya kupanuka zaidi katika mwaka wa 2021. Thank you Father for the directors. Thank you Lord for all who are concerned with the running of this station. Tunawabarikisha mikononi mwako 2021, tukijua ya kwamba huu ni mwaka wa baraka kuu na tutashuhudia wema wako. Asante Bwana kwa ajili ya kaunti yetu ya Laikipia, taifa letu la Kenya na mahali pote ambapo watu wanatusikia asubuhi ya leo. Naomba ya kwamba baraka zako zikawafikie walio ndani ya nchi na walio nje ya nchi. Bwana, nawaombea baraka zako zikawafuate. Tumebarikisha taifa letu, tumebarikisha kaunti yetu na mji wetu wa Nanyuki na watu wote Bwana walio sehemu mbalimbali ambao wanatufuatilia katika Sunday ya kwanza. Baraka zako Jehova Mungu zikawafuate katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen and amen. Hivyo karibu tena msikilizaji wetu katika kipindi hiki asubuhi ya leo. Najua ya kwamba umebarikiwa tangu saa 12 na Mungu wa mbinguni azidi kuwa pamoja nawe. Asubuhi ya leo nataka tuanze katika Samueli wa kwanza, First Samuel chapter number 22. Nimesema ya kwamba mwaka huu is a year that there shall be a great regathering. There shall be a great regathering. What was scattered shall be regathered, and it shall be in a great and a mighty way, katika jina la Yesu Kristo. First Samuel chapter 22 mstari wa kwanza unasema, David therefore departed from there and escaped to the cave of Adullam. So when his brothers and all his father's house heard it, they went down there to him. Verse 2 inasema, and when everyone who was in distress, everyone who was in debt, and everyone who was discontented gathered to him. So he became captain over them, and there were about 400 men with him. Turuke tuende 2 Samuel 23, nisome mstari wa 8. 2 Samuel chapter 23 na mstari wa 8 inasema ya kwamba these are the names of the mighty men whom David had. Josheb Basshebeth, the Tahkemonite, chief among the captains. He was called Adino the Eznite, Because he had killed 800 men at one time. And after him was Eleazar, the son of Dodo, the Ahohite, one of the three mighty men with David. When they had defied the Philistines who had gathered there from battle, and the men of Israel, and retreated. I want us to begin from here this morning kwa sababu maandiko imetuzungumzia na Mungu amesema ya kwamba mwaka huu there shall be a great and great and great regathering of whatever was scattered in the mighty name of the Lord. I'm believing God this year churches will regather in a great way. Families will be regathered in the name of the Lord. But I want us to understand ya kwamba katika safari hii ambayo tunaenda na sauti ya Mungu ambayo tumeisikia, ni lazima tuwe tayari, kwa sababu neno la Mungu kuna wakati ambalo linazungumzwa na kuna wakati wa utimilifu wake. When God speaks, there is a time between the spoken word and when the word is fulfilled. Na hii ndiyo mambo takuwa na kuandaa kwayo msikilizaji wangu, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanakutana nao wananiambia, mchungaji, Mungu alisema juu ya maisha yangu, Mungu alizungumza juu ya familia yangu, Mungu alizungumza juu ya future yangu, lakini haya mambo sijayaona. That's why I want to take some time this morning hapa katika studio na pia kule kanisani niweze kukuandaa kwa sababu ya kulipokea na kuona utimilifu wa neno la Mungu, kwa sababu katikati ya kunenewa na kuona lile neno likitimia, kuna mambo mengi sana ambayo hufanyika hapo katikati ambayo usipokuwa mjasiri, usipokuwa tayari, huenda ukafikiria kwamba Mungu alikudanganya, but God does not lie. And today, I want us to begin with the example of this man called David. And the message of today is a king in the cave. Mfalme ndani ya pango. Huyu ni mtu ambaye amezungumziwa mambo mazito sana na Mungu. Daudi ni mtu ambaye ashapakwa mafuta. Daudi ni mtu ambaye Mungu amesema atakuwa mfalme wa Israeli. Daudi ni yule ambaye ametolewa kwa kulisha kondoo na mkutano wa nabii ukasimama mpaka afike ili kwamba amwagiwe mafuta. Ndugu zake wote wamemtangulia na Mungu amesema sioni mfalme ambaye namtafuta hapa. Ikabidi Daudi akatafutwe kichakani, mahali ambapo anafuga kondoo, aletwe ili kwamba aweze kumwagiwa mafuta. And the Bible says Samuel akamwagia Daudi mafuta, lakini baada ya kumwagiwa mafuta mambo ikaanza kuwa mazito sana kwa Daudi. That's why I want you, my listener, to hear me this morning, ya kwamba the fact that God has said this a time of restoration, the fact that God has said this is a season of regathering, the fact that God has said he is going to do new things, haimaanishi ya kwamba hautakutana na changamoto. This is where I want us to begin this year, my listener, ya kwamba Mungu amezungumza mambo makubwa, but we must be ready to watch until the word of God comes to pass. Daudi baada ya kumwagiwa mafuta, persecution began. Sauli akaanza kumtafuta, watu wakamchukia, watu wanasema ya kwamba Daudi, Saul is saying that David should die. This is a man that has been anointed. Ndugu zake wameona akipakwa mafuta. Wakati ambapo Mungu ameanza kuinua Daudi, ndivyo mambo ilianza kuwa mazito. That's why I want to talk about the king in a cave. Daudi alijipata wakati mmoja ametoroka, amekimbia asipatwe na Saul mpaka akaenda kuishi kwa pango ambalo linaitwa the Cave of Adullam. And the Bible says alipokuwa kule kwenye pango la Adullam, kuna watu ambao walikuja kwa Daudi, lakini hawakuwa watu wa maana. Maandiko inasema ya kwamba ni wale watu walikuwa na stress, ni wale watu walikuwa na madeni, ni wale watu walikuwa hawajatosheka, ni wale watu ambao walikuwa ni watu hawana maana. Hawa ndio watu walikuja kwa Daudi. Watu wa maana waliachwa mjini, watu waliokuwa na say waliachwa in the city. But the people who are in debt, people who are in distress, people who are discontented, The Bible says these people ndio walifuata Daudi kwenye pango, na Biblia inatuambia there were about 400 men, na Daudi akawa captain juu yao. It is very difficult kuwa captain wa watu ambao they are in debt, watu ambao wako na stress, watu ambao they are discontented, maana hawa ndio watu ambao walikusanyika around David. But I want you to know, my listener, ya kwamba Mungu alikuwa ashasema ya kwamba Daudi atakuwa mfalme, na kila mfalme ako na jeshi lake. Kila mfalme lazima awe na jeshi ya kulinda ufalme wake. Na nataka uelewe ya kwamba kila wakati ambapo Mungu alizungumzia watu wake, mambo haikuenda rahisi. Hata wakati Mungu anafika wakati wa kutoa Waisraeli Misri, mambo ilienda ikawa mazito sana. Wakati ambapo Joseph aliota ndoto ya kwamba atainuliwa, ndivyo ndugu zake walimuuza akawe a slave in Egypt. In other words, when God has spoken, kuna vitu ambavyo huinuka kinyume na neno la Mungu. Whenever God has spoken, there are things that rise from hell za kukufanya uvunjike moyo ili kwamba usiweze kulingojea neno la Mungu mpaka litimie. Mungu alimwambia Jeremiah in Jeremiah chapter number 1 verse 12 ya kwamba I am watching over my word that I shall accomplish it. And I want to my listener to hear me ya kwamba chochote Mungu alichokisema ako na uwezo wa kukitimiza. Ndio Joshua aliambia Waisraeli ya kwamba hakuna neno hata moja ambalo Mungu alizungumza ambalo halijakuja kutimia. Na nataka msikilizaji wangu usikie ya kwamba chochote ambacho Mungu amesema juu ya mwaka wa 2021, it shall come to pass. Huenda umeingia 2021 but you are in a cave. Huenda umeingia 2021 lakini uko na madeni. Huenda umeingia 2021 lakini you are discontented. Huenda umeingia 2021 lakini uko na stress, hata kesho haujui watoto watarudi shule namna gani. These are the people that gathered around David. These are the people that went to Adullam. Na najua ya kwamba kuna watu nazungumzia. Ni kweli umeingia 2021 but you are in stress. Ni kweli umeingia 2021 lakini uko na deni. Ni kweli umeingia 2021 but you are discontented. Ni kweli umeingia 2021 lakini mambo yako haikai kuwa sawa. Ni wewe nimekuja kuzungumzia asubuhi ya leo. Maandiko inasema ya kwamba this is King David in the cave with the people who are in stress, people who are discontented and the people who are in debt. Na kuna watu ambao wananisikia leo, lakini swali langu ni je, Mungu alisema nini? Mungu alikuwa ameambia Daudi ya kwamba utakuwa mfalme. Kwa hivyo Daudi uwe katika deni. Daudi ambaye nazungumzia siku ya leo, uwe kwenye pango na umezungukwa na mambo mazito mazito, uko kwenye pango, umezungukwa na watu ambao hawawezi kukusaidia. Hata unatafuta ni nani anaweza kunikopesha karo, kesho unakosa. Daudi amezungukwa na watu ambao wanaonekana kama hawawezi kumsaidia. Joseph was there. Alizungukwa na watu ambao sio ndugu zake, hawakukaa watu wa kumsaidia. But I want to tell you, you shall not live by the words of men, but you shall live by the word that it comes out of the mouth of God. Kama Mungu alisema this year, it shall be a year of regathering, it shall be a year of prosperity, it shall be a year of restoration. It doesn't matter who is around you, it doesn't matter what is happening around your life. I came to speak to you today ya kwamba neno la Mungu juu ya maisha yako litatimia. Uwe kwenye pango ama uwe kwenye jela kama Joseph, ama uwe kwenye hema kama Abrahamu, ama uwe kwenye jangwa kama Jacob, whatever God has spoken, it must come to pass. Na maandiko inasema ya kwamba Daudi walipokaa pale kwenye pango na wanaume hawa 400, Daudi hakusema sasa juu tumeingia kwenye pango, wacha tujiuzuru tukae huku, wacha tungoje kitakachokuja kikuje. No, Biblia inasema ya kwamba walipokuwa kwenye lile pango, walipokuwa kwenye yale maficho, Daudi alianza kutrain wale watu ambao walikuwa ni watu wa bure, akawatrain wakawa ni jeshi. Na siku ya leo ninazungumzia mtu ambaye Ambia mchungaji, mimi sio kitu, I am in stress. Mimi niko na mastress ya shule, niko na mastress ya watoto, niko na mastress ya jamii yangu, niko na mastress ya biashara yangu, hata niko kwa madeni. Wewe si wa kwanza. The Bible says that there is nothing new that is happening. Hata wewe nazungumzia siku ya leo, you are not the first one. Daudi, kama vile ni mimi ni mchungaji wako wa redio, Daudi alikuwa na jeshi kama hilo, na maandiko inasema aliwafunza kupigana vita. And maandiko inasema mahali tumesoma in 2 Samuel chapter 23 verse number 8 ya kwamba na hili ndilo jeshi, hawa ndio watu wakuu ambao walikuwa na Daudi. Yani within a season of time, wale watu waliokuwa kwa madeni, wale watu waliokuwa na stress, wale watu walikuwa wabure, waligeuka wakawa the mighty men of David. And I want to believe God ya kwamba kuna mtu ambaye siku ya leo sio kitu, kuna mtu siku ya leo ako kwa stress, kuna mtu siku ya leo ako kwa madeni, kuna mtu leo hata hako kwa magonjwa. But as you listen to the word of God, I am believing to turn your life around by the power in the word of God. Maandiko inasema ya kwamba these are the mighty men, wale ambao walikuwa ni watu wa madeni wamegeuka na wakawa the mighty men whom David had. I am praying to God this morning that somebody's life will change kutoka kwa mtu wa bure awe a mighty man in the mighty name of Jesus Christ. Kuwe na mtu ambaye leo yuko kwa stress, but as you continue joining us katika Biblia na kulisoma neno la Mungu, God will turn your life around and you shall become mighty in the land. Maandiko inasema watoto wetu watakuwa mighty in the land. Huyo mtoto ambaye hauna karo yake kesho, huyo mtoto ambaye unauliza atasoma namna gani, I prophesy at the beginning of 2021 that he shall become a mighty man. You shall become a mighty woman. Listen to me, my listener. Pale katika First Samuel hatukuambiwa hata majina ya watu hawa, tuliambiwa tu ni watu fulani ambao walikusanyika around David. Lakini in chapter 23 of Second Samuel tunaambiwa these are the names of the mighty men of David. Kule hawakutajwa majina, lakini baada ya kuwa mighty wanatajwa kwa majina yao. Kuna mtu leo haujulikani, but I am believing God by the end of 2021 utakuwa unajulikana kwa jina. Kuna watu ambao leo hata ukipita hawakujui, but I am believing God as I feed you with the word of God, as you believe the word of God, your name shall be known, your name shall be mentioned amongst the people in the mighty name of the Lord our God. Maandiko inasema majina ikatajwa, ikaandikwa orodha pale, akina watu ambao wanaitwa akina Elieza the son of Dodo. Watu kule nyuma hatukuambiwa majina yao. Mimi najua hata kanisani kuna watu ambao hawakujui, but I am speaking by the prophetic voice of God. This year people shall know you, and I want you to write that down. This year people shall know my name. Leo wanakuita Ndanda, lakini watakuita kwa jina lako. Leo wanakuita tu ndugu, lakini watakupatia title mwaka huu in the mighty name of the Lord. This is what God has spoken to me to tell you, that this year watu wasio na majina watapewa majina, watu wasiojulikana watajulikana, watu ambao watu wanaita tu kwa majina ya dada na ndugu. May people know your name, may people know your title in the mighty name of Jesus Christ. Maana is a season ya kwamba chochote ambacho shetani alitawanya, when you are born, maandiko inasema you are born to be great. Wenda kuna vitu shetani aliiba, he scattered your dreams, he scattered your vision. Wengi tulipokuwa shule tungeulizwa unataka kuwa nani, tulitaja mambo mazito, tulitaja mambo makubwa, but as we progressed, the devil stole our dreams, the devil stole our visions. I declare in the name of Jesus, this year our vision shall be regathered. This year our dreams shall be regathered again. Mahali zilienda zitaturundia katika jina la Yesu Kristo. I want to mention some three things here because of Time na zingine nitaendelea kule kanisani. How shall a king in a cave become the person whom God called him to be? David is a king in the cave. As I'm talking right now, kuna mama ambayo yuko kwenye pango, uko kwenye mambo mazito. Umeingia 2021 lakini uko kwenye mambo mazito, na unajua kuna neno Mungu alizungumza nawe hata katika mkesha, hata katika neno la studio hii. You know I have heard the word of God that there shall be gathering, there shall be restoration. But how shall it happen? Number one, for the word of God to work over your life, put God first this year. 2021, I urge you, my listener, msikilizaji wangu mahali ulipo siku ya leo, 2021 liko na neno kubwa, kuko na neno nzito kwa maisha yako, na kama litakuja kutimia, wacha Mungu awe wa kwanza kwa maisha yako. Honor God, muheshimu Mungu, tembea na Mungu. Yeremia 17 na mstari wa 5, maandiko inasema namna gani? Nataka nisome haya maandiko. Yeremia 17 na mstari wake wa 5. Jeremiah 17 and verse number 5, the Bible says that thus says the Lord, cursed is the man who trusts in a man and who makes flesh his strength, whose heart depart from the Lord. For he shall be like a shrub in the desert, and he shall not see when good comes, but shall inhabit the parched places in the wilderness, in the salt land which is not inhabited. Amelaaniwa mtu awekaye tumaini lake kwa mwanadamu. Ninaamini msikilizaji, mambo tuliyoyaona 2020 imetosha ya kukuambia ya kwamba kila mwanadamu anaweza kufika mwisho wake. Ninaamini ya kwamba mambo tuliyoyaona last year imekuonyesha ya kwamba presidents wanaweza kufika mahali hawana jibu, including the presidents of powerful nations like America, nations like Britain, nations like China, wafike mahali ambapo hawana suluhisho. Things have happened in the world ambazo hawana njia, they have nothing to do. Watu wameangalia watu wao wakikufa, they have nothing to do. Watu wameona watu wakubwa, matajiri wakubwa, wameona ndugu zao wakiangamia, they have nothing to do. Wameona watoto wao wakiangamia, they have nothing to do. I am believing, my listener, Mungu amekuonyesha 2020 ya kwamba kuna mahali mwanadamu huenda akafika mwisho wake, na ndio maana akasema ya kwamba amelaaniwa kila mtu ambaye umtegemea mwanadamu. Why? Kwa sababu mwanadamu anaweza kufika mwisho wake, na tumejifunza haya last year. Nilikaa kwa hii mitambo na nikasema ya kwamba mambo tunayoyapitia 2020 ilikuwa number one ya kutufundisha ya kwamba uwezo wetu na tumaini letu peke yake liko ndani ya Mungu. Tumeyaona yote, na msikilizaji wangu, umefika mahali mtu uliyetegemea biashara yake ikusaidie akafika mahali akakuambia hata mimi sina chochote. Wengine biashara zilifungwa, wengine kampuni kubwa zikafungwa, watu walifutwa kazi. Maana yake ni kwamba tusimtegemee Mungu, tusimtegemee mwanadamu. Nilisema kanisani ya kwamba Mungu ametuonyesha mambo makubwa. Kuna watu walipoteza kazi zao, lakini kwa neema ya Mungu tumesurvive. Kuna watu ambao mambo haikuwa rahisi, kwa neema ya Mungu tumesurvive. Wachungaji, makanisa yetu ikafungwa, lakini kwa neema ya Mungu we survived. And here we are in 2021 to see the great regathering of our churches in the mighty name of the Lord. Maandiko inasema ya kwamba amelaaniwa yule ambaye umtegemea mwanadamu, amelaaniwa ambaye macho yake iko juu ya nyama za mwanadamu. Mstari wa 7 unasema, blessed is the man who trusts in the Lord. This is where I want you to go, my listener, in 2021. Ya kwamba amebarikiwa, ashabarikiwa. Biblia haisemi ya kwamba atabarikiwa, inasema amebarikiwa. Yule ambaye tumaini lake ni kwa Bwana, ambaye tumaini lake ni kwa Mungu, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, ambayo mizizi yake imeingia ndani ya mto, Maandiko inasema, he shall not fear the heat that comes. I want to say to you, my listener, joto linapokuja mwaka wa 2021, hatutaogopa kwa sababu tumepandwa ndani ya Jehova. Tunajua shetani amesikia kile ambacho Mungu amenena juu yetu. Tunajua ya kwamba masikio ya ibilisi yamesikia unabii uliotolewa juu ya familia zetu na juu ya kazi zetu 2021, na atajaribu kuwakisha moto. But I come to declare to you, my listener, ya kwamba when the devil comes as a flood, the Lord our God will raise up a standard against him. If we trust in the Lord, it shall be well with us in the mighty name of the Lord. Maandiko inasema yeye hawekaye tumaini lake ndani ya Mungu, yeye hataogopa joto, hatutaogopa moto, kwa sababu Mungu yu pamoja nasi. Tukitembea tukiwa na Jehova, hatutaogopa moto ambao shetani atainua ili kuzima neno la Mungu ndani ya mioyo yetu. Kuna mambo ambayo itainuliwa kuzima neno la Mungu ndani ya maisha yako. But I come to say to you, kama umepandwa ndani ya Mungu, wewe umebarikiwa, hautaogopa joto la shetani, hautaogopa mabaya, hautaogopa maovu, because God will be with you. And I want to declare to you that God will be with you. Trust in him, walk with him, put God first in your life, and it shall be well with you this year, and you shall see a great regathering and great restoration of whatever was scattered around you in the mighty name of the Lord. Number two, ili kwamba neno la Mungu lifanye kazi mwaka huu katika maisha yako, discover yourself. I like telling people ya kwamba hatukuumbwa tujitengeneze. We do not make ourselves, we discover ourselves. We do not make ourselves to be, but we discover who we were created to be. Jeremiah chapter 1 verse 5, Mungu anaambia Jeremiah ya kwamba kabla haujazaliwa, ukiwa kwenye tumbo ya mama yako, I called you to be a prophet to the nations. Yani Jeremiah, sikuiti ili kwamba ujaribu kujitengeneza kuwa nabii. Nilishakufanya kuwa nabii. You need to discover who you are. You need to know the plan of God over your life. I'll be speaking much in the church about the planning, but I want you to know that God already has a plan over your life. Kuna mpango ambao Mungu ako nao juu ya maisha yako. What you need, my listener, is to play your part. This year 2021, you need to play your part. Unachohitaji ni kusimama. Mungu aliambia Jehoshaphat, vita hizi sio zako. Unachostahili kufanya Jehoshaphat ni kwamba uende kwa uwanja wa vita. Just stand still. Enda kwenye uwanja wa vita. Take a step Jehoshaphat, na uende kwenye uwanja wa vita. Msikilizaji wangu, siku ya leo ninakuomba stand in your position. Discover yourself. Know what you can do. Stop competing with the people and begin competing with yourself. Maana kuna watu ambao maisha yao wanaishi kushindana na watu. Ukisikia mtu amefanya kitu, unajaribu kushindana naye, unasema kile amefanya, hata mimi nitajaribu nifanye. Compete not with men, compete with yourself. Discover who you are. Know yourself. Mungu alikupatia abilities gani? Mungu amekupatia talents gani? Mungu amekupatia uwezo gani? Na upenda kuambia watu hata kule kanisani, kama uliingia kuwa usher kanisani na ukagundua ya kwamba I'm not a good usher, hama, enda department ingine, discover yourself, move around until you discover yourself. Kama ulifungua biashara 2020 na ukaifunga kwa sababu ya mambo ambayo ilitokea, think about it. Pengine you are not a businessman, you don't have to stick there. Discover yourself. You need to come to the drawing point na ujiulize, who am I? What am I created to do? What can I do this year? Kwa sababu Neno hili litatimia kwa wanabiashara, neno hili litatimia kwa watu walioajiriwa, neno hili litatimia, neno la Mungu litatimia kwa kila mtu. But you need to be in the right position. You need to be positioned. Mungu alimwambia Elijah, kaa mahali hapa, nitatuma kunguru na maji itakuwa hapa. I want you to know, my listener, kama Elijah angeondoka hapo, kunguru ingemiza mahali ambapo ilitumwa. I want you to know ya kwamba there is a position. Kuna mahali Mungu amekuweka. Sio zote tuliitwa kuwa wahubiri. You can do great ministry without being a pastor. You can do great things for God without being a singer. You can do great things for God hata kama you're not in the full-time ministry. I want to speak to you. Discover yourself 2021, so that the word of God can locate you. Discover yourself. What do I need to do? Concentrate on what you are strong in. Tafuta kwa maisha yako, ujue where am I strong. I like telling people, don't depend and don't take so much time on your weaknesses. Kuna watu ambao they take too much trying to make up their weakness. Wanasahau kuna mahali they are strong. There is something that we call SWOT. Discover your strength and live out your weaknesses. Don't spend too much time on your weaknesses, my brother. Mwaka wa 2020, 2021, don't spend too much time on what you are weak in. Discover the area of your strength and work on your strength. Kuna mambo ambayo siwezi kufanya. Kuna mambo ambayo maisha yangu najua hii ni ngumu kwangu. I don't spend my time there. I just watch it, na mahali hapo kukifikia, I can delegate that work to somebody else to do. This is my life and I want to teach you this, my listener, ili kwamba ukawe mwenye nguvu, ili kwamba ukafikie neno la Mungu kutimia kwa maisha yako. Discover yourself. Everybody has some weak points. I like telling people, mimi maisha yangu sijafunza Sunday school. I've never been a Sunday school teacher. I am a pastor with a big, big Sunday school, but I have not taught it Sunday school. Kwa sababu gani? God has brought the people to me who can do that work on my behalf. What am I saying? I concentrate on where I am strong and then give other people responsibilities on the areas that I know this one, I am not good in this. Kwa sababu nikiishikilia ile kazi na mimi neema ya Mungu haiko pale, ile kazi itaanguka. I am praying to the living God, my listener, discover yourself. Usiingie kwa mambo ambayo sio yako. Concentrate on what God has gifted you in. Concentrate on what God has talented you in. Concentrate on what God has made you to be. Naweza kuona watu wanakimbia marathon, wewe uko miaka 55 useme hata mimi nitaanza mbio mpaka nishinde marathon ya mwaka wa 2022. I want you, my listener, to know some of these things are more than impossible. Wale watu ambao wako talented, let them do that. Wewe fanya kazi yako, discover who you are in Christ. Kuna mahali Mungu amekuposition, kuna mahali Mungu amekuweka. Don't meddle in other people's things. Proverbs 26 na mstari wa 17, maandiko inasema mtu aendaye akiingilia mambo ya watu ni kama mtu ashikaye mbwa kwa masikio. Mtu atafutaye kuingilia shughuli za watu ni kama mtu ambaye utafuta mbwa aishike masikio, itakuuma. My listener, do discover yourself. Tafuta ni nini niliyo nzuri kwake and concentrate on that. There is power of concentration. Wakati una concentrate on where you are strong, I want to tell you that you shall excel. And the Bible says, see a man who excels in his work, he shall stand before kings. A man who shall excel in his work will stand before kings. Discover yourself as we begin 2021. Jua ni nini naweza kufanya. Mama mmoja jana aliniambia, "Pastor, mimi najua biashara siwezi, lakini ukinipatia njembe ya kulima shamba, that is where my area is." I pray, my God, Mungu afungulie huyo mama milango mwaka wa 2021, apate mashamba mengi ya kulima because that is our area. Mimi Mungu siku ya leo, may you discover yourself tunapoanza mwaka, ili kwamba usije ukagundua in October kile ambacho ulistahili kufanya March. It will be too late. I pray may you spend this month of January in prayer, in fasting. Uliza Mungu, what am I supposed to do in 2021? Je, mimi nasimama wapi mwaka wa 2021? Because your blessing, your favor, your gathering will locate you in your place, in your position, and may you go there. May you discover yourself. I come to say to you, my listener, you are not a people's opinion. Usienende kwa njia sababu watu walikuambia. Usifanye vitu kwa sababu watu walisema. Usiende kwa kazi fulani kwa sababu watu walisema. You are not an opinion of men. You are the opinion of God. Uliza Mungu, why am I here? Isaya alisema, you shall hear a voice behind you telling you this is the way, follow it. I pray in this month of January, tunapoanza mwaka, may you hear from God. Hii usikie sauti ya Mungu, for you are not people's opinion. Mungu ndiye alikuumba. Aliyekuumba ukiwa mfupi alikuwa anajua kazi yako. Aliyekuumba ukiwa mrefu alijua kazi yako. He knows why he created you to be the way you are. Ndio maana Daudi alisema, I am fearfully and wonderfully made. Na akazidi akasema, that Psalm 139, ya kwamba yote niliyoumbwa kufanya yameandikwa kwenye kitabu cha Mungu. I want you to know, my listener, ya kwamba chochote unachostahili kufanya mwaka wa 2021 kimeandikwa kwenye kitabu chako. Kuna kitabu chako kilichoandikwa juu ya mambo yako ya 2021. May you discover it in Jesus' name. May you discover what you are supposed to achieve in 2021. May you discover the levels you are supposed to go in 2021. Na kuombea Mungu, msikilizaji wangu, ya kwamba utajua what I am supposed to do, where I am supposed to reach in 2021. Unapojua hayo, that is the only time you can get into planning yourself. I'll be speaking about planning in the church, but you cannot plan what you do not know. You need to know from God. You need to hear. Unastahili kusikia na kujua mwaka wa 2021 Mungu anataka niwe hivi na hivi. Mimi kama mchungaji, kazi yangu ni kujua, je, Mungu anataka kanisa letu ama watu naohubiria wafike wapi mwaka wa 2021? At that I'll begin to plan. Nijue ya kwamba I need to take one step after another. I pray to you, my listener, may you discover yourself. May you discover your line in the mighty name of Jesus Christ. And number three, because of time, let me mention this because of our time. Number three, 2021, ili kwamba ufikie na kutimiza neno la Mungu litimie kwa maisha yako, you need to watch out for opportunities. Watch out, watch out, my brother, watch out, my listener, kwa ajili ya opportunities ama nafasi ambazo Mungu anatengeneza mbele yako. God is creating opportunities. Wakati kama huu ambao mambo inaanza kurejea kwa kawaida yake, my listener, Mungu anafungua nafasi, macho yako yakae yakiwa wazi. And I like telling people ya kwamba many opportunities come in rags. Opportunity nyingi hazikuji zikimeremeta, opportunity nyingi zinakuja zimevalia overall, tena ikiwa ni chafu sana. Watch out for your opportunities that God is placing ahead of you. Kuna mambo ambayo yanaweza kuja kama ni shinda, lakini it's your opportunity. And I have seen this again, ya kwamba wakati Goliath alisimama kutukana jeshi la Israeli, to the army of Israel, Goliath was a threat. But to David it was an opportunity. Kama sio kuua Goliath, Daudi hangejulikana, watu hawangeimba nyimbo. I am saying to you, my listener, watch out for your opportunities. Na nasema ya kwamba Daudi alipoua Goliath ni watu walianza kuimba nyimbo. Daudi hakuambia sasa niimbieni museme ya kwamba mimi nimeua maelfu 10. When he finished up with Goliath, ni watu walitunga nyimbo wakaanza kuimba juu ya Daudi. Why? He seized the opportunity. My sister, my brother, wherever you are, 2021 Kwa sababu you have seized the opportunity. Watu ni wao wataimba wimbo, sio wewe. I am praying to God, may you seize that opportunity that will make people sing a song for you, that will make people give you a title in the mighty name of the Lord. Kuna watu wengi sana hujitafutia majina. Don't look for titles, look for the opportunities, look for what you need to do. So people's problems and the titles will be given to you by men. This is a year of regathering whatever was stolen from you. And as we begin this year, this January, I'll continue to prepare you, my listener, for what is ahead of us in 2021. But I am saying today, put God first, discover yourself and seize the opportunities. Nafasi nzuri ambazo Mungu analeta mbele yako uzichukue katika jina la Yesu Kristo. Nataka niombe nawe kwa sababu muda wetu umeisha. Nitaendelea na hizo zingine kule kanisani. And next Sunday we shall proceed. I believe that this January shall be a month of preparation for what God is about to do unto our lives in 2021 katika jina la Yesu Kristo. Hivyo basi mahali ulipo nataka tuombe pamoja katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa sababu ya wasikilizaji wetu ambao wameungana nasi katika kipindi hiki asubuhi ya leo. Bwana wa majeshi, umenituma katika mitambo hii ili kwamba nitangaze ya kwamba wafalme walio ndani ya pango, ingawaje mambo mazito na makubwa ilizungumzwa juu yao, wameingia 2021 wakiwa katika mambo mazito, lakini wakikuweka number one na wakijijua wao ni akina nani na wakichukua nafasi ambazo Bwana unaweka mbele zao. My God, your word over their lives shall be accomplished in Jesus name. Kuna mtu ambaye anastahili kuchukua nafasi hii ya wokovu. Kuna mtu ambaye anastahili kuchukua nafasi hii ampokee Yesu on this first Sunday of the year. Useme mwaka huu nataka kutembea na Mungu. Sema pamoja nami, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nisamehe dhambi zangu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo namkataa shetani na mkubali Yesu. Katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini. Amen and amen. May your year begin with the power and prosperity as we enter in a season of great restoration, great regathering in Jesus' name. Amen.